Hey, hawa nimesikia mada imeletwa kwa meza ati tuchague nani akuwe president. So tukianza na Matiang'i, Matiang'i ndio wewe umekuwa performer for so long, ndio umequalify, lakini wacha usingizi. Nimesikia Kasongo alikuwa anasema kazi yako ni kukula ndizi mingi na kunyamba nyamba kwa miti. Hiyo ndo kitu sahii umeanza kufanya saa hii, which means kazi yako imeanza kulegea. Kama kazi yako ni kunyamba, basi tutakupeleka Kisii kule penye kuna mandizi mingi, uendelee kukula hizo mandizi mingi ukinyamba nyamba ndani ya shamba. Ile siku yenye utamaliza kunyamba ndio tutakuleta sasa uamue kenye utafanya. Meanwhile kazi yako iko safi, kukula ndizi mingi na kuharibu hewa ndo uwache.
Order, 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 member. Let us not use those something is like abusing the Yes. Let us just be straightforward, then discuss. What
Hiyo sini. Alafu ukiangalia mwenzake mtu kama Kasongo, Kasongo naye hakuna mtu ajui tabia yake. Siku hizi hadi watoto wana watch news, wanataka kuona leo Kasongo amekuja na uongo gani latest, amedanganya nani, ni pesa gani ameahidi wa Kenya atafanya na hajafanya. Kwanza Kasongo alienda huko games haya akatenga 300,000 ya kuimarisha hiyo soko. Kwa hiyo kaunti yangu yenye natoka na hiyo soko nilitoka huko nimeconfirm hakuna Kenya amefanya. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, Kalonzo inasemekana wewe umetengeneza tu jela, lakini Wakenya mmekuwa mkisema huyu jamaa ametengeneza tu jela. Hiyo jela ni ya kuweka Kasongo ndani. Kwa hivyo msiulize maswali mingi. Kasongo 2027 ikifika apigiwi kura, sisi tutakuwa tunafanya election Kasongo akiwa ndani ya jela, na ndio kwa maana Kalonzo aliona afanye hiyo maneno mapema. Tukiangalia pia Sifuna, Sifuna ndio wewe umekuwa tu ukisema sisi ndio Sifuna, na we pia we ni mchoyo, na ndio kwa maana hadi huwezi jibaia nguo. Kila soko na t-shirt ya black, ukienda kwa rali ubadilishi nguo, ujipendi. Kama huwezi jibaia nguo, sisi wa Kenya ndio unaweza tusaidia. Wacha uchoyo bwana, kiongozi lazima akuwe na roho ya kusaidia. Alafu sasa mada ya huo Kindiki na Kasongo. Huu Kindiki ni kama mpango wa kando, huwa ameletwa tu kwa serikali na Kasongo. Yeye kazi yake ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir. Kila kitu yenye anaambiwa ni yes sir, hata kama ni mbaya. Kindiki hana manufaa kwa hii serikali. Kuna wakati watu wa media walimulika kwa kaunti yake, ikaonyeshwa ni unaingia hivi kwa class, badala uone mlango moja, unaona mlango mwingine imetoboka huko kwa kona. Ameshindwa kutengeneza mashule huku ushago, so unachanganyikiwa, darasa iko na mlango moja ama ni mlango tatu. So Kindiki, wewe tu uko hapo kufurahisha Kasongo na ufanyii wa Kenya kazi. We ni mtu umeletwa tu hapo ujaze kiti na ufanye si, kiti ikuwe moto. So mi sijaona manufaa yako yote. Hiyo huo jamaa angetolewa hapo, weke hata Matiang'i ama mtu mwingine mwenye ame perform amekuwa serious hii Kenya. Hii maneno ya kuokota tu mtu unaweka kwa serikali venye unataka, mimi sifurahishwi nayo. So it is high time Wakenya tuamue ni viongozi wa gani tunataka, kama tutabebewa akili na wanasiasa ama sisi ndo tutawabebea akili. Alafu maneno Ol Kalou, Mr. Speaker, nimeona ati wananchi walikuwa napewa hizo mazuri mazuri na bado timu ya Kasongo ikashindwa hiyo UDA. Unajua Kasongo amesahau sahii Wakenya wako njaa. Sahii tunatumia akili, si kama kitambo.
Order, member. Order. Time. Nilipeana 4 minutes.
Simalize. Kwa Ruto ambaye ameokoka. Wacha niongelee Gachagua kidogo kusema watalii wasikuje Kenya. Unajua ukiona mwendazimu akiongea kuna pointi moja unaweza sikia kwake. So pale Gachagua ako right kwa sababu anatayarisha watu watalii wasikuje Kenya kwa sababu hii Kenya mjue kuna danger. Kuna Ebola hii Kenya. So Ruto inafaa angalie hiyo kitu. Na mtalii hawezi kubali kukuja Kenya kama Ebola, kitu ya Ebola. Hata juzi niliona wagonjwa kutoka Amerika walikuja hapa Kenya, wako huko tayari wanatibiwa. So kitu kama hiyo Ukisikia uko na swali, tungawaje nimalize kwa ndugu.
Order, member. We have a question. Order.
Mr. Ruto, nimesikia ukisema
Utaniongeza kwa sababu hii sasa yana Hakuna kuongeza.
Order, member.
ati Gachagua anajaribu ku advise watalii wasikuje Kenya kwa sababu kuna Ebola.
Kuna Sijasema hivyo.
Umesema hivyo.
Mimi mwenyewe ndio nimesema.
Umesema hivyo. Na wenye wanatibiwa, wenye wanatibiwa pale kwa hiyo camp ni wazungu wenye wametolewa Kongo, walikuwa wanafanya matibabu pale Kongo, ndio wanaletwa hapo watibiwe mambo na Ebola. So ukisema ati sijui watalii wasikuje Kenya kwa sababu mambo na Ebola, na hao watalii hawa wazungu wenyewe ndio wanatibiwa hapo, unajaribu kusema nini?
Thank you my ndugu yangu. Ukumbuke Trump wakati alileta hii kituo ikuje kutengenezwa hapa Kenya, alionya watu wa Amerika msiende Kenya. Wama ukusikia?
Si hao wazungu ndio wanatibiwa hapo kwa camp, si ati wa Kenya.
Wenye wanatibiwa pale, sikia, wenye wanatibiwa pale ni wale ambao wanatoka wenye wako na magonjwa.
Umesikia Mkenya yeyote ametibiwa pale?
Sio?
Wenye wame
Order, member. Wacha huyo aendelee. Order.
So mimi hapo mi naona iko right kwa sababu unajua ukiwa president tena ukitaka wageni wakuja kwa nchi yako tena mpaka kwanza uangalie maslahi yao. Hiyo nimemalizana nayo. Niingie ile Mount Kenya ile walikuwa wanafanya utafiti hapo Nakuru. Mimi kitu ambacho naweza kusema, kitu ambacho kimefanyika pale Nakuru kimenifurahisha sana na imeonyesha kwamba yenyewe kweli Mount Kenya hawana mtu. Sio Wakikuyu, sio kupenda kwao wapate Gachagua, lakini kama Gachagua anaweza simama, Wakikuyu hawezi mpigia kura, ni kwa sababu yani hawana yani sio kwa mapenzi yao. Wakikuyu walifuata Gachagua, yani walikuja mahali walikuja kwa sababu Mjaluo alipatikana ameungana na Ruto, ndio sababu wakatoka. So inaonekana ya kwamba Mount Kenya Gachagua hana umaarufu, kwa sababu kama ile maoni imeonyesha kwamba Gachagua amepata zero Nakuru, inaonyesha kwamba Wakikuyu hata mpigia hawajaamini Gachagua, lakini ni kwa sababu tu yani hawana mtu. Na imenifurahisha tena hiyo kitu ya kwamba hata mimi ikanieta akili yangu pamoja, nikaona 2027 kama tunaweza chukua, kwa sababu Sifuna alikuwa mbele akafuatwa na Matiang'i, kama tunaweza chukua Edwin Sifuna awe president, Gachagua nani Matiang'i awe running mate wake, asubuhi na mapema hawa watu wanapeleka Ruto nyumbani. Hiyo ndio kitu ambacho itakuwa tumechukua namba 1 na namba 2. So itakuwa kuonyesha kwamba kuna mwelekeo ambapo tukiweka Sifuna mbele, Matiang'i afuate, hii Kenya najua kwamba wataweza chukua hii kiti asubuhi na mapema. Nikimalizia na hii ya kuonyesha kwamba Ruto anaweza chukua running mate kutoka wapi, mimi naweza kusema kwamba Ruto bado mahindi zake ziko Mount Kenya, mpende msipende. Na mkitaka kujua Ruto bado mahindi zake ziko kule, election ambayo ilifanyika, Ruto alipeleka kule vitu kubwa kubwa.
Order, member. Order.
Namalizia hiyo namalizia.
Order. Time. Order.
Oh, thank you.
Order.